Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini niseme asante pia kwa ndugu zangu ambao waga tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Na hata kabla sijakupa hiyo taarifa ya Tuju, ODM watakuja kumuua William Ruto. Nyewe mnasemaga kukonda, ah, unaweza ukakonda. Yaani ODM wamemgeuka William na wanamwambia kidogo ambao tunataka ni hiyo nafasi ya unaibu wa rais. So Kithure sio atafanyaje, kwa sababu sasa kurudi tena Tharaka Nithi kutafuta nafasi ya ugavana ni kama kujishusha. So hapa ni kama ODM wameamua kama mbaya mbaya. Msikilize hapa ODM Deputy Party Leader Nassir, gavana wa Mombasa, kitu ambacho alisema. Joho alikuwepo pale and ni kama wanataka Joho naye ndo awe naibu wa William Samoei Ruto. So sikiliza hapa alafu ndo tuendelee.
Tuliingia katika hii serikali ya broad based. It is not a favor on ODM. Hatukuingia katika hii serikali ya kwa tumeingia ya kwa tuliingia kiholela holela, nchi ilikuwa inaungua, na tukasema ya kwa ikifika mwaka 2027 mazungumzo yaanze. Our demand, irreducible demand, is the position of deputy president of this country has to come from ODM. Our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kuwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Na kama wapwani tunasema we produce a son of the soil that can be able to be fit to be the deputy president of this country. ODM kuweza kutoa deputy president atoke kutoka pwani, sio ambayo kwamba yatakuwa ni ya leo peke yake, yatakuwa ni ya leo na kesho kutazaliwa mtoto kutoka Mombasa, kutoka Kwale, Lamu, Tana River, Taita na kila maeneo ya pwani, ataamini ya kwa kuna siku atakuwa rais wa Kenya. Do not diminish the dreams of others, hoping that they will be able to light your own dreams. If your dreams are fading, stick to where your dreams are, but do not try and fade our dreams.
Bas, sasa unajua inamaanisha nini hiyo? ODM kutaka nafasi ya unaibu wa rais ni sawa na ODM kumwanzishia vita William Ruto na Kithure Kindiki, kwa sababu Kithure Kindiki naye kwa upande wake sawa, waga inasemekana anaelewa vitu, lakini trust me, kutolewa kwenye nafasi ya unaibu wa rais, kurudishwa nyuma, hata wenyewe wanaokuangalia watasema ah, wewe nao unajishusha, wewe nao umekuwa soft sana, mbona unatolewa na nini na vitu kama hivyo. So Ruto ana kibarua kigumu sana, mtazamaji wangu, but before niendelee, kwa team Double Updates bwana, nina taarifa yenu hapa, na yeyote ambaye anataka kuungana na sisi, chukua nafasi hii dakika chache kabisa upitie hii hapa, alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, nakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi Watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vile vile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vile vile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake, tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Inshallah wiki hii Amos anapata wheelchair and tunapanga pia kama tunaweza tukamfikisha shule and tutazungumza na mzazi tuone ni kitu kipi tunaweza tukapanga. Mwisho wa siku Amos apate usaidizi, ndo the most important thing hapa and very big shout out kwa watu wote ambao huwa tunakuwa pamoja na tunasaidiana kwenye wasaidia watoto walemavu na watoto yatima. Each and every month waga tunafanya hivyo and Mungu ametusaidia sana and tutaendelea kuifanya. Sometimes najua inakuwa ni ngumu, lakini tutaendelea kufanya polepole tu, yani hata nikishambuliwa, hata nikiambiwa nini, lakini najua ni kitu kipi nafanya, au sio? So hapo kwa Kithure na William Samoei Ruto. Sasa Ruto inabidi, unajua sasa mtaka yote pia sometimes lazima utakosa baadhi ya vitu ambavyo unataka, kwa sababu sasa hapa is either Ruto achague kama anaenda na ODM or naenda na Kithure Kindiki. Sawa, Kithure hana kura nyingi sana, lakini ana kura, hana kura nyingi, maybe Mount Kenya East huko ehe, lakini sasa issue ni hapa kwa ODM. ODM unajua kuna split, na najua ndo inamchanganya kidogo William. Sasa nawapaje hii wakati nyewe wenyewe mko split and sioni kama ile namba yenu iko solid vile, yani kuna namna mgawanyiko ipo. Naweza nikasema wacha niende na ODM ni mteme huu Kithure Kindiki, afu inakuja inaumana eh? Mlima nao wanakuja kuangalia wanaona, oh, so tumefukuzwa, oh, so una haja kabisa na sisi hivyo. Afu bwana iko hivyo, sisi bwana siasa zetu bwana ni tribal.
Kwa sababu sasa ukimtoa Kithure, mimi nakwambia mtu kutoka Mlima Kenya ataona tumefukuzwa. That's it. Hataelewa hiyo hesabu ya wacha tuende na watu wa ODM sijui nini wanatusupport. Wao wataona wamefukuzwa and trust me itamletea shida sana William Samoei Ruto. So let's wait and see. Swala la Raphael Tuju kufikia sasa hivi taarifa ambayo ninayo, though vitu vinaendelea kuja, taarifa ambayo ninayo ni kwamba the Tuju missing case has intensified after detectives reported being denied access to Karen residence linked to Raphael Tuju. The Directorate of Criminal Investigations say the restriction could slow efforts to uncover what happened. Investigators have already deployed a special team and are using forensic tools to trace Tuju, who was reported missing after failing to return home. His car was later found abandoned with hazard lights on, raising fears of foul play. Police are now reconstructing his final moments while calling for full cooperation from family and witnesses. The case has drawn political concern, with the leaders urging swift action as pressure mounts to establish the truth. So DCI blocked from Raphael Tuju home, detectives demand full cooperation from family. Unajua hii kesi inaendelea kuwa ngumu kidogo. Nimeona nani? Nimeona Maverick. Maverick Aoko anasema hakuna mtu ambaye anaweza akamabduct huyo hapa Raphael Tuju. But on the other side pia anaamini amepatikana, yani yupo hai kabisa, hakuna kitu mbaya. But again hatujapokea taarifa hiyo kutoka maybe kwenye idara ya ulinzi au kutoka kwa familia, kwa hatuwezi tukathibitisha. Maybe yeye anaweza kaa na channels zake ambazo ameangalia akakuta kwamba bado kumbe yupo jamaa, hakuwa ameabductiwa nini, yupo hai, yuko vizuri, anapumua na mambo kama hayo. Of course tunamwombea kama kweli bwana yupo basi tunamwombea maisha, lakini kama amekuwa abducted hivyo pia tunamwombea maisha, kwa sababu sasa hakuna kitu kibaya kama kupata sio taarifa ya mtu sio amefanyiwa nini. Inaweza ikawa ni bad news, au sio bwana? So familia, I don't know the reason why wamekataa DCI wa access huko nyumbani, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba oh, atakuwa amejificha. Sasa hapo kwa atakuwa amejificha ndo DCI maybe wakawa wanapiga hesabu, maybe yuko nyumbani kwake, tuacha tuingie tutafute kama ni kweli au hapana, au sio bwana? Lakini on the other side pia watu wanauliza sasa, huyu si tuliwaambia amepotea, sasa anapoteaje akiwa nyumbani eh? Mbona mnataka kuingia? Alafu pia unajua tunaishi kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu kidogo, kwa sababu maybe familia wanaweza wakawa hata wanaogopa watu wasiingie huku ndani. Wakiingia huku ndani tena stories zinaweza zikatoka zingine tofauti kwamba oh, si imekuwa hivi, si imekuwa hivi, waache kitu ama wachukue kitu, you never know. Yani hii dunia ina mambo mengi sana mtazamaji wangu, but again wanasema familia, jaribuni bwana tu cooperate ili tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidiana, but again hatujapata taarifa yoyote kuhusu witness kwa sababu abduction mara nyingi sawa, mara nyingi wanaweza wale ambao wanafanya hiyo shughuli wanatakaga kufanya sehemu kuna watu, umepata. Sasa sehemu kuna watu, umeelewa? Sijui sehemu kuna watu sasa uoga inajulikana haraka sana. So anyway, Karen pia kuna sehemu zingine ambazo hakuna watu wengi vile, so but again mpaka mtu anakuwa abducted waga sio kazi rahisi, sio kitu cha kuingia kuchukua, ni kitu ni kuna ka struggle fulani waga kanatokea. So hatujaona footage yoyote, hatujaona picha yoyote, yani hatujadhibitisha kweli kama ilikuwa ni abduction au ndo kupotea ama ndo kuchukuliwa ama ndo kufanya nini, umeelewa? But tunasubiri kuona if kama atapatikana or kama bado. Ukiachana na story ya Raphael Tuju and of course wenzake wanaendelea kumtafuta kina Uhuru Kenyatta walipiga simu, walifanya nini kwa sababu hapatikani, kwa sababu kama unajua kama simu yake haingii, hayupo nyumbani, then inakuwa ni vigumu. Hata marafiki kwa mfano kama kina Uhuru Kenyatta wanaweza wakawa wanamtafuta hawampati. Akina Kalonzo wanaweza wakawa wanamtafuta hawampati. Wote tu ambao mmekuwa mkiona wanamsupport wanamtafuta hawampati. And najua hata wao wenyewe lazima wasiwasi inatokea. But again kama mwanaume ambaye amehangaishwa hii wiki, amepitia muda mgumu sana. Raphael Tuju kapitia muda mgumu sana. Property kama hiyo, kama you can imagine mtu anataka kuchukua property kama hiyo, ai, unaweza ukafunga simu useme bwana, mimi nimechoka bwana, acha niende nikapumzishe akili sehemu nyingine huko ambako hata hakuna mtu anajua. Sio kama unanielewa. Yeah, so vitu kama hivyo pia vinaweza vikatokea. Ni binadamu, tunaishi duniani. Dunia kuna mambo mengi.
Inaweza ikawa ni abduction, inaweza ikawa ni jamaa tu amechoka na mambo, amezima simu, amesema acha niende nikakae sehemu fulani, nyie bwana wakinitafuta semeni mimi nimepotea na nini. Imagine kuna mtu tu anajua sehemu alipo huyu Raphael Tuju. It's either waliomuabduct, kama abduction ni real ilifanyika, wanajua sehemu alipo, yeye mwenyewe anaweza kawa anajua sehemu yupo, maafisa wa polisi wanaweza akawa anajua sehemu yupo, or wacha tuachane na maafisa kwa sababu sasa si vita ni kati ya serikali na Raphael Tuju. Familia wanaweza wakawa hata wanajua yuko wapi. Inaweza ikawa inajulikana na maybe watu wake wa karibu, you never know. So vitu kama hivyo vinatokea, so wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea, mtazamaji wangu. Acha nikupeleke sasa Meru. Yaani huko Meru, Ruto akimalizana na hizi stori zingine, Wameru wanamngojea. Na huko ni Meru ama ni Tharaka Nithi ama ni Embu? Meru, Embu, huko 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 Mount Kenya East. Huko kuna vita moja mbovu sana yani. Huko kuna vita mbaya sana, na wao wenyewe wamefanya press wakasema, "Two term na tunauawa." Two term na tunauawa, mang'ombe si wanaibwa na hapana. Yani, hapo kidogo utatusamehea Mr. President. Na two term inakuwa ngumu kuimba. Wao wenyewe wanasema kwamba I mean, wanasema wanafukuzwa. Wao wenyewe wanasema wanafukuzwa pale, wanapigwa, wanafanyiwa nini? Kwa sababu sasa unauzaje two term wakati wao wenyewe wanapitia shida nyingi? Hebu itazame kwanza hii video pole pole tu mpaka mwisho ndo tumalizie.
Yangu ni kusema tumechoka. Na punda akichoka anapiga magoti chini, mzigo unamwagika. Hasa mimi niongea mambo ya Tigania East vile ilivyo. Katika Tigania East miezi 3 hatujalala. Watu wamekufa zaidi ya watu 11. Na ng'ombe 10,000, 10,500 already zimeenda. Na nikiongea Tigania East, hakuna tofauti ya Tigania East na Buuri. Hakuna tofauti ya Buuri na Igembe North na Igembe Central. Kwa sababu hiyo ndio corridor ambaye ng'ombe zote zinachungwa. Ndio mimi nasema kwamba nikiwa kiongozi wa Wameru ama member of parliament Tigania East, eti ya kwamba sisi tunasupport serikali ya William Ruto. Naye William Ruto mahali uko, ujue eti ya kwamba watu yako, jeshi yako inahangaika. Ujue eti ya kwamba jeshi yako haiwezi ingia mahali ya kuombea kura. Tumeogopa. Kwa sababu hata kwa kila mazishi tukienda ni kelele. Tukienda kanisa ni kelele. Kona zote ni kelele. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mboma haina kaburi ambaye imeletwa na watu wa Turkana na Samburu. Ndio tutasema kwamba kama unaweza kupeleka polisi Comoros, kwenda Comoros, kama unaweza kupeleka polisi Comoros, ingine unapeleka Haiti kukeep peace. Na wanang'ang'ana watu wa Haiti wale ambaye tunajua kwamba wanaitwa BBQ, na wakaua BBQ ambaye angepatikana. Walimtafuta na wakakata yeye mguu na kichwa. Na wao ni wageni. Kwa nini wao wenyewe wasikuje huku kwetu Tigania East, wakuje Buuri, wakuje Igembe South, na, I mean, Igembe Central na Igembe North, wapate hawa Turkana wa Samburu? Ndipo tuone eti ya kwamba, Mheshimiwa Rais, tuko na imani wewe. Unakumbuka siku moja tukiwa na wewe pale Igembe North kwa maombi kanisa moja pale kwa Dhaitumu Methodist Church, watu wote walikuomba operation. Operation, na wewe ukasema wewe ndio ndawa ya ng'ombe, wewe ndio ndawa ya kila kitu. Mkubwa Mheshimiwa Rais, watu hawajasahau, akili zao hazina uji katika brain zao, ziko sawa, ziko fresh. Wanatuuliza kwamba mlipokuwa na Mheshimiwa Rais akasema kwamba yeye ndio ndawa ya wakora wale wanaiba ng'ombe. Siku hizi magwe kutuambia two term. Two term ni kitu gani? Two term ni nyumbani kwako, sio kwetu. Kwa sababu wewe mwenyewe ulituahidia ya kwamba wewe ndio ndawa ya wale wakora wenye ng'ombe. Na ulisema mbele ya Waithirumu, bwana chairman wa chairman alikuwako, mama county alikuwako, Waithirumu alikuwako, Kielea alikuwako, Mpuru Mtabuni ambaye yuko hai alikuwako. Kwa hivyo mimi nimeshindwa kuwajibu eti ya kwamba kwa nini haukutimisha. Ndipo tunajua eti ya kwamba sisi tukiwa members of parliament, utukubalie tujipange.
We as members of parliament made our prayer demands. In the last 6 months, we made the following demands.
which the government has failed to implement. And I want to repeat, we made the following demands which the government promised to implement, but unfortunately, the government has failed. Establishment of permanent special operation security unit within the neighboring counties to supplement the effort of the Meru County Security Unit. We demanded immediate deployment of multi-agency security operations to track the bandits. We demanded all stolen domestic animals be returned to the owners. We demanded the government to support the bereaved families in all loud, either death, injuries, and even loss of life. We demanded the government to compensate the victims for the loss of animals. We demanded that the national and county government operate together and cooperate, especially in identifying the criminals who are supporting these bandits both within and without. We also demanded that the government contract security loans along the northern grazing zone, Buuri, Tigania East, Tigania West, Igembe North, and Igembe Central. We demanded that the government to increase and equip the Kenya Police Reserves. We also demanded deployment of armored vehicles and drones in each constituency. We demanded that there will be aerial support to cover the area on continuous basis. We also demanded that the permanent arrangement be done and agreed with all the conservancies along that corridor. We demanded arrests of collaborators who are operating with these people, because there's no way you can tell us that animals will just go without local collaborators. We demanded that the land on that corridor, which has been grabbed and the titles issued to foreigners, those titles be revoked, because some of those people with those land are the ones who are becoming an impediment to the operations that are being carried out. Because of this, our statement is as follows. It is the duty of any government to protect its citizens, their lives and property. We demand action, not speeches anymore.
Sasa nauliza, ni kitu gani imekosekana kwa serikali? Pia tunaambiwa kila wakati CS Murkomen anakuja, jana DIG, juzi DIG alikuwa hapa Langat. Inaonekana kuna kitu Wameru hawaambiwi if their votes are not important enough. Mimi upande wangu, mimi nasema CS Murkomen should resign because he has not been able to control hii banditry, because wakati tulikuwa CS alikuwa Professor Kithure Kindiki, ule ako naibu wa rais sasa, at least ilikuwa contained na tulikuwa tunaona maneno. Ni kama CS Murkomen is not interested in Meru County. So if he is not interested in the largest voting bloc for the president, basi that means he does not care. And if he does not care, he needs to resign immediately.
Tunatoa notice, ilani, na sio ya masaa. Kutoka hapa, hatutaki kujua ni lini. What we are demanding is immediate action by the government. We are where we are because the government has been reluctant for too long. We have behaved normally for a long time, and I believe this is the time to try to behave abnormally. Kwa sababu hii maneno ya wizi wa ng'ombe, tumeambia kila ofisi kutoka chini mpaka juu, mambo ya wizi wa ng'ombe. Hii ilianza miaka 3 iliyopita, lakini kwa sababu ya utepetevu wa serikali tumefika pale tulipo. Na tunataka kusema hivi, kama vile mwenzangu amesema, lazima serikali ijikakamue, kwa sababu tumedhihakiwa. Hii imekuwa ni mzaha. Tunaambiwa kuna operation. Hii operation tuliimba miaka mingi, na tuwe na operation ambaye ni operation, si operation which is a mockery. Wakati huu tunasema, na ninaona serikali imesema they are assembling the instruments to go and combat and also recover the animals that were lost.
For that long. Nauliza, serikali iko na uwezo, iko na nguvu. Kama tunajua wakati wa Shifta, miaka iliyopita ya zamani, 80s, they were flushed out of this country. Kwa nini ati huu ng'ombe ikiibiwa 200, 300, ukipiga simu, "We are doing something"? What is this something? Mandege yako. Na tuliona mandege yakitembea Kenya mzima, over 20 flying, planting trees. Unapanda miti na ndege, lakini huwezi kupaa, ndege haiwezi kupaa kufuata ng'ombe. Enough is enough. Tunataka kusema hivi, serikali ijikakamue. Sisi hakuna Mumeru ameuawa kule Samburu ati ameenda kuiba ng'ombe kule. Kwa hivyo hatuwezi kusema ni kama ile vita ya Marakwet, Turkana. Ours is different. We are being terrorized. Eh? We are being butchered at full glare of the government. Kwa nini? Wahesabu watuambie Wameru wangapi wameibiwa kule Samburu wakienda kuiba ng'ombe. Wote wameuawa wakiwa katika mchanga wao.
It is very sad. No, there is the CS Interior, Murkomen, Kipchumba Murkomen, who is actually my friend, but time has to come when somebody, mtu akishindwa na kazi, anajiuzulu wewe mwenyewe. That's what I see in the civilized countries. Unajiuzulu wewe mwenyewe. Hata don't even wait to be impeached or things like those. So please, I'm asking even consideration. If kama ameshindwa na kazi, ajiuzulu aende, tupate mwingine ule ataweza hii janga.
We remember when Saitoti was Interior, alifanya operation na tulimaliza Meru miaka na miaka bila kupata shida ya kuvamiwa. Indeed, a serious operation whereby all the crooks, the raiders were flushed out, our animals were recovered, and it took us about 5 years bila kuwa na wizi wowote ule. Now we fail to understand what do this government lack. Is it the resources? Is it the human resource or the capacity? Or they are not willing? Because it's either way. Labda hawataki, hawajisikii kufanya, ama hawataki kufanya. Huwezi kusema serikali inakosa vifaa na fedha na nguvu za kutumika kufanya hii kazi. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia serikali kwa wazi, sisi tumechaguliwa na mwananchi tumlinde na tulinde mali yake, na serikali ndio kazi yake hiyo, kulinda mali ya mwananchi na kulinda mwananchi. Kwa hivyo sisi kama wandani wa serikali hii tunataka kuwaambia hii haiendi vizuri, na hata sisi hatuendi vizuri. Hatuwezi kosa kwenda nyumbani kwa sababu ya failure ya serikali. I won't allow myself kwenda kupigiwa makelele na watu kwa sababu serikali imeshindwa kufanya kazi inatakikana kufanya. Mimi I'm doing mine ya kuwakilisha watu na kupeleka malalamiko kwa serikali. Serikali nayo ifanye yake ya kuact, kufanya ile kitu mwananchi analalamikia. Kwa hivyo tunasema kitu moja, serikali iamuke ifanye kazi. Wakati wa kupiga mdomo na kutoa story umeisha. Sasa hii ni wakati wa kuonekana vitendo. Sasa hivi tumekuwa miaka 2 hakuna mvua. Sasa hii mvua imetokea, mama zetu, dada zetu, wafanyikazi wetu hawawezi kwenda kwa mashamba kupanda kwa sababu wanaogopa kuvamiwa na kunyanyaswa na wao Wasamburu huko. Wanaume wote wamekimbia na ng'ombe. Hakuna hata wale watu walikuwa wanawalinda kwa mashamba kule, wote wamekimbia na ng'ombe kujaribu kutafuta pahali ya kujificha. Sasa hata mashamba haitalimwa kwa sababu ya hii shida.
So naweza nikasema Mr. President ana mambo mengi sana, mengi sana. Yani anajaribu kuconvince ODM that other side, huku Meru wanamngojea, huku kwingine Linda Mwananchi. Yani Ruto ana mambo mengi sana ambayo anatakiwa kushughulikia, but again, that's it, ndo maisha. Ndo maisha. Yani wewe ukishakuwa mtu ambaye watu hawakupendi ni hivyo. Kwa sababu that's what's happening. Kwa sababu unajua kama watu wanakupenda, you don't need to convince sijui nani nani wa kusupport. You know, bora watu wanakupenda, that's it. Kwa sababu wakati watu wanakupenda, then hata viongozi ambao wanakuzunguka watakuja tu kwako, kwa sababu sasa hakuna mtu ambaye hataki sehemu watu wanataka, and that's the truth. Yani uongozi unaona huu wa kuchongwa chongwa hii, wale kwa sababu niko na wale ndo nitafanikiwa. Hiyo ya kuchongwa chongwa, lazima nikae na wale ndo nichaguliwe, sio mchezo. Na ndio maana viongozi, you have to work. Sometimes wewe fanya kazi, kwa sababu hawa viongozi, hawa watu hurukaruka, kesho anakuacha anaenda huko. Sasa heri hata uwe uko na support ya wananchi, unaweza wewe ukachukua tu V8 yako ukaenda pale Kasarani na ukaambia, "Njooni, nataka kuambia kitu."
Na kwa sababu wanakupenda unawafanyia kazi, wataingia tu Kasarani wasikilize wewe unachotaka kusema. Na hata ukisema jamani, mimi naomba mnisupport, ni hivyo tu itakuwa. Umenielewa? Sasa hiyo ndo kitu ambacho kinafanyika, mtazamaji wangu. So shauri yake yeye William, yeye ndo alichagua hiyo maisha. Sasa sisi tunamuonea huruma kwa sababu gani? Shauri ni ya kwake yeye. So apambane. Ya, anasemaga yeye ni smart nini, ni msikivu, anasikiliza, anapiga mahesabu. Haya, sawa, ndo hiyo. Shawekewa kwenye meza, inabidi tu akule mwenyewe. Maji hiyo inabidi aoge. Si yeye mwenyewe ndo amejiwekea. Hamna noma, mtazamaji wangu. So acha tukutane kwenye video ambayo inafuata. Kama kuna kitu kingine nimeacha au unataka kuongeza au kupunguza, uwanja wa comments kwa wazi sana. And kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye.